Kenya na China zinatumia uchumi unaohusisha chakula kuwa mbinu nyingine ya kuleta ukuaji. Zhang Zhizhong, ambaye ni mkuu wa shughuli katika ubalozi wa China humu nchini, alisema kuwa mataifa haya mawili yanaimarisha ushirikiano wao mbali na kibiashara na muundo msingi na kukipa umuhimu kilimo, ubunifu wa uzalishaji chakula na kuongeza thamani, sekta ambazo anaamini kuwa ni muhimu kwa ustawi wa baadaye.
Kwenye kongamano la 15 la kimataifa la Kichina kuhusu upishi lililofanyika jijini Nairobi, maafisa wa serikali za Kenya na China pamoja na viongozi wa sekta hiyo walikusanyika kujadiliana kuhusu jinsi sekta ya chakula inavyoweza kubuni fursa mpya za kiuchumi na kubuni nafasi za ajira. Naibu mkuu wa shughuli katika ubalozi wa China jijini Nairobi, Zhang Zhizhong, alisema kuwa ushirikiano huo unanuiwa kuimarisha mchakato mzima wa kuongeza dhamani kwa chakula kupitia uwekezaji, mafunzo na ubunifu.
I hope you can take this opportunity to learn how to speak Chinese, to learn the Chinese cuisines, and also to learn how to use your talent, not only in your personal career, but also how to promote your country and promote the China-Kenya relationship.
Waliozungumza kwenye kongamano hilo walitaja manufaa yanayoweza kutokana na kuwaunganisha wakulima wa humu nchini na kampuni za upishi za Kichina, hatua ambayo itafungua masoko mapya kwa mazao ya humu nchini huku ikileta uendelevu na kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Kongamano hilo pia lilizungumzia umuhimu wa ushirikiano katika kilimo cha uzalishaji chakula katika kuimarisha uchumi wa nchi hii na kuifanya nchi hii kuwa kitovu cha ukuaji wa sekta za upishi na hoteli.
In
In Kenya, there's such a potential market for expanding those Chinese food, Chinese restaurants, Chinese enterprise. And also we have a good relationship, trading partnership between China and Kenya, such as each year is more than like $50 billion, like between these two countries. So we hope so with this championship and not only to continue to strengthen our relationship, but also to hope we're getting more and more each year.
Kongamano hilo lilikamilika huku pande hizo mbili zikielezea azma zao za kubadili kilimo kuwa kichocheo kikuu cha maendeleo na fursa. Ben Chumba, Kurunzi Mashinani.